Mke wangu, mambo ya kuamshana saa 8 usiku saizi, tatizo ni nini? Mi leo sijisikii kulala, kwa hiyo nimekuamsha na wewe tuangaliane hivi hivi leo hadi asubuhi, hamna kulala. Yaani wewe mke wangu na vituko wewe, maana toka uwe na mimba ni usumbufu tu mundani, mara unaambia nikakuchukulia mchanga wa bichi, mara matunda na kuletea, ila bado tu riziki. Ona sasa umeniamsha usiku wa manane, sijui wataka nini. Yaani kwanza naomba usinichefue, nikapata kichefuchefu nikakutapikia usoni. We ni mume wangu, kwa muda wote nikitaka kukuamsha na kuamsha, nikiwa na shida na wewe lazima nikuamshe, tuongee mambo yetu tumalize, tulale.
Photo.
Haya, niambie mke wangu Mwantumu, una shida gani usiku wa manane huu? Shida yangu mimi nataka ninuse boksa yako, nikaona sasa sio vizuri kuinusa kabla sijakuamsha. Nikuamshe uone ninavyoinusa. Mke wangu Mwantumu, hiyo mimba inakupeleka kubaya. Yaani waamka saa 8 usiku saa hizi wataka kunusa boksa. Sasa harufu ya boksa ya nini?
Oh, no, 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 no.
Alafu wewe baba Kijacho, naomba usinifokee, yaani usinifokee kabisa. Mimi nikiwa na hamu ya kufanya lolote, hata uwe usiku wa manane nafanya. Kwa hiyo nilikuwa na hamu ya kunusa boksa, hiyo haina mbambamba.
Sorry, sorry, sorry.
Halala, haya nusa hiyo boksa tuje tulale. Yaani kwanza ni shaga hili, naomba uende shamba ukanichumie maembe mabichi sasa hivi, toka. Ah, mie siendi usiku huu. Kwa hiyo unaniletea jeuli, hebu njoo hapa.
This man.
Ah, bebi wangu nimekupiga, nisamee. Huyo utakayemzaa ni mwanajeshi huyo.